Mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, Injili Kiganjani Mwako, ninakushukuru wewe ambaye ulifuatilia matangazo yetu ya moja kwa moja kutoka hapa Loyola, ambapo kulikuwa na uzinduzi wa albamu inayoitwa Nimeitii Sauti ya Mungu, ambayo imeimbwa na kwaya ya Mtakatifu Don Bosco NIT hapa Jimbo Katoliki la Dar es Salaam. Na pembeni yangu nipo na Odeta ambaye ni mwimbaji wa sauti ya pili, atakwenda kutusimulia namna ambavyo amepokea uzinduzi huu wa album. Dada, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwanza, unajisikiaje kuwa sehemu ya wanao shiriki uzinduzi wa albamu hii siku hii ya leo?
Kwa kweli ninajisikia furaha sana, ninajisikia raha sana, yani haielezeki kwa raha nilionayo muda huu. Ninajisikia vizuri sana, yani ninaona ni miongoni mwa miujiza na nashindwa kuelezea kwa kweli, ila ninaona ni jambo kubwa mno
Hongera sana.
katika maisha yangu. Yani hiki ndo kitu cha kwanza, yani tofauti na sherehe za kawaida, kwa sherehe za kanisa, hii ni sherehe ambayo nimei appreciate. Sijawahi hudhuria sherehe kama hii, yani ambayo ikanihusu mimi. Hii ndo mara yangu ya kwanza, kwa hiyo nime appreciate.
Hongera sana.
Asante.
Labda wewe ni mwanachuo, najua umetoka mkoani huko. Ulikuwa unaimba kwaya kabla ya kuimba Don Bosco?
Mimi hapa kwa nyumbani sikuimba kwaya, lakini nilipokuwa shuleni nilikuwa naimba kwaya za shule, ila nikirudi nyumbani nilikuwa siimbi kwaya. Na hata nilipomaliza form 6, yani nilikuwa nina hamu, yani hamu yangu mimi ya kwenda chuo ya kwanza kwaya, kwa sababu nyumbani siwezi kuimba kwaya. Wapo wamama wengi wazee wazee ndio wanaoimba kwaya. Sasa yani sijui najisikiaje. Kwa hiyo nilikuwa natamani tena chuo nipate kwaya, lakini Mungu mkubwa, nilivyoripoti tu chuo, nimeripoti Jumatatu, Jumanne nikaanza kwaya mpaka leo. Na toka nimeanza mpaka leo, yani mambo ni hivi. Leo sasa ndo imekuwa kubwa zaidi yani.
Yaani hili ni tukio la kwanza ambalo wewe binafsi unahudhuria kama mwanakwaya. Hujahudhuria uzinduzi wowote ule tangu umeanza kuimba
Uzinduzi niliohudhuria ni
kama mwanakwaya, kama mwanakwaya.
kama mwanakwaya ni uzinduzi wangu wa kwanza. Sijawahi zindua kwaya yangu yoyote.
Hongera sana.
Asante sana.
Hongera. Labda siku hii ya leo ikiwa ni uzinduzi wako wa kwanza kabisa tangu umeanza utume huu wa uimbaji rasmi rasmi kabisa kwa namna ya pekee ukiwa katika chuo cha usafirishaji hapa NIT. Umejisikiaje kushiriki katika uzinduzi huo wa kwanza kabisa? Nini ambacho kimejengeka kwenye moyo wako na nafsi yako?
Kitu kilichojengeka kwenye moyo wangu kwanza ni amani ya roho. Yaani kitu hiki kimenishuhudia kwamba kweli kweli Mungu yupo, afu Mungu ana makuu yake, ana makusudi yake. Yaani vitu anavyovipanga kwetu sisi binadamu muda mwingine tunavichukulia vya kawaida, lakini ni vikubwa sana. Sikutegemea kwa siku ya leo kuwa kama hivi. Sikutegemea kabisa. Yaani nilikuwa muda mwingine naona kama ni kawaida, lakini mpaka tukio hili limeisha, yaani naona ni kitu kikubwa mno. Kwa hiyo yote katika yote, moyo wangu unashuhudia kwamba Mungu ana makuu mengi sana. Mungu ni mkuu.
Aisee, hongereni sana.
Asante.
Bila shaka wewe ulikuwa miongoni mwa kamati ambayo inaandaa hii tukio la siku hii ya leo.
Ni kweli.
Labda mlipata ugumu gani katika kuliandaa na hatimaye leo ambapo mnafanikisha tukio hili? Nini ambacho kilikuwa kigumu kwenu katika kufanya maandalizi, ukizingatia wewe binafsi kama mwanakamati ni tukio lako la kwanza kabisa kushiriki?
Ugumu wa kwanza ndo hapo kwamba ndo mara yangu ya kwanza. Alafu pia ugumu wa pili ni kutokana na kwamba ili zoezi hatujaanza kwa kipindi hiki hapa. Alafu kawaida ya kwaya za chuo hivyo, wanakwaya wakimaliza wanaondoka.